Inawezekanaje sasa? Yaani uende sehemu ambapo hujui unaenda wapi? Kweli dada. Au ndio hutaki nijue mambo yako? Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza.
Wa vipi hapo mbona pamefungwa?
Safi za huko ulipokuwa.
Fresh tu, mbona mnafunga hapa afu sielewi. Ni kwa yani ni geto lako hivi, yani sikuelewi. Au nani kafunga hapa? Labda nimekurupuka.
Mimi ndo nimefunga.
Unafungaje yani? Ni kwako. Geto lako hili.
Kwa nini nyumba ya nani? Ni nyumba yako.
Hivyo sister, unajiamini nini yani kufunga? Unafungaje fungaje?
Kwani ndo nimekumbuka. Jana Rehema alikuwa ametoka huko kwenye msele yake, umekutana hapo njia panda hapo, alafu unaanza kumpiga vibao. Ulimpigia nini Rehema?
Shida unajua sababu? Sikia, unajua vitu vingine unavisababisha wewe. Yule dogo ni mtukutu. Anafanya vitu vyake, analala paka nje, anarudi asubuhi, afu unachekelea tu. Sasa sikia hizo pigo mimi siziwezi. Yaani hapa mimi nikiwepo, yani ni kama jeshini. Sijui tunaelewana.
Hebu sikiliza. Wewe una adabu. Rehema nilikuwa nimemwagiza kwa rafiki yake kunichukulia kijana aniletee mimi nivae.
Yaani sikia nikwambia. Kwa rafiki yake mpaka asubuhi. Toka jana au?
Alafu wewe umechukua uamuzi wa kumpiga Rehema.
Toka jana.
Hebu sikiliza.
Sikia, afu mdogo wako unajua ana heshima. Siwezi kama mimi naongea, najibishana naye mtoto wa kike. Yaani kwamba ananimudu. Unaona? Namuuliza vizuri umetoka wapi ajibu kwa bwana wangu yani simple kwa bwana wangu. Yaani ananichukuliaje?
Kwanza nakushangaa. Kama nataka kumpiga mtoto, beba mimba miezi 9.
Wapi?
Nilikuwa naenda sijui naenda wapi. Sababu mimi kwenye huu mji ni mgeni. Kuna mtu nilikuwa nimemfuata. Tumepotezana. Hata sijui nafanyaje.
Na huyo mtu mlipotezana naye katika mazingira gani?
Yaani ilikuwa hivi.
Tulia. Tulia. Weka begi chini wewe. Ile simu. Kaa chini kaka. Bwana wewe. Sogeza hivi. Mikono juu. Geukia huko.
Jamani, mwizi! Mungu wangu. Mwizi! Ndio hivyo.
Tia, tuheshimiane, unajua tuheshimiane.
Nenda leba ukajifungua alafu ndio umpige mtoto wako.
Hizo pigo sana unaweza kuzileta za ajabu. Tunaheshimiana na kuheshimu sana.
Sina manake.
Na kuheshimu sisi.
Sio kuheshimu sister. Ndio nakwambia hivi, beba mimba miezi 9. Mpige.
Tutageukana hapa sasa hivi. Unasikia?
Kwa hiyo unatakaje? Unipige?
Unajua na kuheshimu.
Unipige?
Yaani hapa unaona muda wote huu ambao nimekaa bila kusambaza.
Unipige? We!
Sababu na kuheshimu.
We! Shika adabu.
Ingekuwa mtu mwingine kwa nishakinukisha.
Nakwambia hivi, ondoka, sitaki ondoka na hiki chumba.
Basi sikia, sikia, sikia. Tuachane na hayo, nataka niingie ndani.
Sifungui.
Fungua basi mlango. Ni kwako.
Sifungui. Sifungui.
Unajua vitu vingine unaingilia sister.
Ondoka. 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 Unakuja kufanyaje? Unakuja kufanyaje?
Sikia sister, unajua unalingia kukupiga hata kufuli eh?
Nimekuambia hivi.
Sasa nikwambie, sikia.
Kwa hiki chumba hamna kuingia.
Ili kufuli mimi nalivunja.
Pole sana dada yangu.
Asante. Nilijua tu ilikuwa bure, hata sijui nafanya.
Na nikwambie pole kwa sababu kwanza hata hivyo na Mungu. Unajua mtaa ambao ulinielekeza ni mtaa ambao yani shukuru Mungu kwanza atakuwa hivyo. Waga wana tabia mbaya mbaya sana vijana wale vijana pale.
Pole sana.
Ndio hivyo. Sijui hata naenda wapi. Yaani sijui chochote. Kiukweli. Kama uwezekano upo, naomba unisaidie kakaangu.
Na huna la kunifanya.
Unanibishia?
Nalivunja kufuli hili. Sasa subiri nitakuonyesha.
Wewe. Nakuona na hiki kiatu wewe mshenzi wewe. Nicheki ile lile vimacho. Nyako nyako. Kwa hiyo nyumba ni nyumba yako wewe. Kama unataka nyumba, kafyatu huko huko mbugani, uje ujenge. Ndio utajua raha ya nyumba ni kitu gani. Mshenzi wewe. Nyako nyako. Kwa hiyo imekuwa ni chumba chako hiki. Kapange huko kwa na majamaa wenzako huko. Mwanaalamu wewe. La. Unaniletea mimi bange. Mimi majani nimezipuliza mpaka kichwani. Nicheki hizo ya masingeli kama vile umekuwa lichawi. Nyako nyako. Unaniletea mimi wewe. Takukomesha. Yaani mwaka huu nataka nikunyonge na kamba.
Dangu. Nashindwa hata nikwambie nini. Kwa sababu ukija ukaangalia mimi maisha yangu hapa na chumba kimoja na sebule hivi.
Mimi nitakaa hapa sebuleni. Naomba tu unisaidie. Yaani nifanye hata niwe nafanya usafi ili mradi tunipate hata nauli ya kwenda nyumbani. Nisaidie kaka.
Kwani nauli kutoka hapa hadi kwenu ni bei gani?
70,000.
Anyway, kuwa free, kuwa na amani tu. Niachie mimi nitajua nafanya nini. Ila na mtu wangu. Kwa ukija kwa mwana siku yenyewe mdada yote amekuja hapa, huwa nipo naye, ila tukae naye. Yoga anakujaga na kuondoka. Kwa siku ukija kuona kama kuna mgeni atakuja kuulizia hapa au nipokee kawaida.
Baki nisaidie.
Kuwa free tu usifanye. Yeah.
Asante.
Kaa tu usijali dada, ni wewe usiwazi sana, sababu sisi ni binadamu.
Piti na kipindi mina haso mwezedu sina jina wanangu kibao linikata. Sema maskani jao yani. Yani sisi ni tunafuatiliana yani mtoto wa kike na kiume tunafuatiliana. Mimi senior, mtani ananijua Simba. Hapo nafuatiliwa na vitoto vya kike. Usiku kusema. One day kuja kumnyoosha mtu. Fuatiliwi kabisa. Tazigi sina hapana. Yao hivi. Oya we gringo, kidukupanzi. Mjo. Eh, njoo.
Sister, hebu chakula. Kuwa na amani kabisa dada. Samahani lakini kwani huyo mtu ambaye ulikuwa unamtafuta ni ndugu yako?
Ni mchumba wangu.
Wakuja kabisa huyu yani. Chapata zigi hapa kila kitu. Changamka basi wewe unapoitwa Aishi. Shwari. Wapi unaelekea? Sijui sehemu za watu hizi unapita. Yaani unajiamini nini yani mpaka unapita pita? Njia? Wapi pameandikwa njia?
Kwa sababu naona njia najua wanapita.
Sikia, haina noma, hebu sina zigi hapa. Hebu nisaidie zigi, nyota au nitoe hata jigi hapo nikachukue kitu.
Mbona niko mweupe kaka?
Uko mweupe? Wewe mshamba nini wewe?
Niko mweupe kaka.
Sio unanichukuliaje? Yaani ule kofia hiyo kiatu chafu kosa hela. Oya. Watulia. Hebu toa vitu mwanangu. Toa hiyo hela wewe.